Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi, na ndugu zangu wale ambao si katika imani ninayoamini mimi, lakini sote kwa pamoja tunaamini kitu kimoja ambacho ni muhimu zaidi, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Budha, uwe Kukudi, uwe Punjab, uwe dini yoyote ile ambayo iko ulimwenguni, 90% tunaamini uwepo wa hayo ambayo nakwenda kueleza hivi sasa. Nachokwenda kueleza hivi sasa kinamhusu kila mwanadamu. Kwa nini kinamhusu kila mwanadamu? Basi niazime masikio yako uweze kunisikiliza angalau kwa uchache, naweza kukupa faida kubwa sana, na faida hizi zitakuwa ni faida endelevu ambazo utakuwa ukizipata kupitia channel yetu ya YouTube ya Albayan Dua Center, ambayo utapata taarifa mbalimbali, utapata ufahamu wa mambo mbalimbali kutoka kwa mashehe mbalimbali, wanavyuoni, wataalamu, matabibu na kadhalika, ambao lengo na makusudio ya kuletea faida hizi ni wewe uweze kujikwamua. Sauti hii inatokea hapa kituoni kwetu, kituo cha Albayan Dua Center kinachopatikana jijini Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania, hapa Buguruni sokoni, mtaa wa Sokoni, nyumba namba 4, ghorofa namba 2. Leo nataka tuzungumze nini? Tunataka tuzungumzie kuhusiana na sihiri. Lakini sihiri ni neno la Kiarabu kwa maana ya kwamba nikisema sihiri namaanisha uchawi. Uchawi ni kubadilisha kitu kutoka katika hali halisi na kupeleka katika hali isiyokuwa halisi. Hiyo ndiyo uchawi na hiyo ndiyo sihiri. Nikiwa namaanisha nini? Kwa mfano, unauona uzi au unaona sindano au unaona nyembe. Kitu hichi kinaweza kikatumiwa kukitoa katika hiyo hali halisi kupeleka katika hali isiyo halisi, aidha kwa kiini macho au kwa njia yoyote, na hatimaye ikapatikana madhara kwa binadamu, na madhara hayo ambayo mtu akayapata, hiyo hali ndio inaitwa amefanyiwa sihri, kwa maana amefanyiwa uchawi. Ndugu zangu katika imani, duniani kuna uchawi wa aina nyingi sana. Kwa mfano, kuna zaidi ya uchawi takribani aina 410 za uchawi. Kwa mfano, kila nchi unapokwenda au kila maeneo unayokwenda unaweza kukuta kila watu wana aina ya uchawi wao na namna ya kuroga kwao. Kwa mfano, kwa hapa kwetu nchini Tanzania, ukienda Tanga, uchawi maarufu zaidi sana wa Tanga ni uchawi wa zongo. Zongo ni uchawi maarufu sana ambao umekuwa ukitumiwa sana kuwarogea watu. Lakini vile vile ukienda Bariadi, kuna uchawi maarufu sana ambao unatumika kwa kutumia mavi ya punda. Sawa. Lakini vile vile ukienda Kigoma, kuna uchawi maarufu sana wanaita kipapai. Yaani uko uchawi wa aina nyingi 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 nyingi, na kila uchawi una njia yake, namna ya kuufanya na namna ya kumletea mtu madhara. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, watu wote kwa ujumla, wenye dini na wasiokuwa na dini, nataka leo nizungumzie aina moja ya uchawi inayoitwa sihru maradhi. Sihru maradhi ni aina ya uchawi ambao unasababisha maradhi kwa wanadamu. Maradhi hayo yanaweza yakampelekea mwanadamu huyo akahangaika sana. Akahangaika sana kwa maana ya kwamba akaenda hospitali. Wengine kama hawajafanyiwa hijam, kwa maana ya kufanyiwa kitu ambacho kitapelekea kufungwa, yani hajafungwa, basi mtu huyo anaweza akaenda hospitali ikaonekana ana malaria, ikaonekana ana typhoid, lakini kila anapotumia dawa zile za hospitali hazimletei matokeo, bali anazidi kupata maradhi. Anaweza akaenda akaonekana na ugonjwa wa kifua kikuu, lakini kila anapotumia dawa za kifua kikuu bado anaendelea kupata shida na kuendelea kuteseka. Hiyo inatokana na aina ya uchawi unaoitwa sihru maradhi, uchawi unaosababishwa maradhi kwa mja. Uchawi huu hutengenezwa kwa kutumia vitu vingi, lakini nitataja baadhi.
Mfano, kuna miti ya aina mbili, mti wa haijar na mti wa faijar. Mti hii ni miti miwili ambayo hutumiwa sana na wachawi katika vitu mbalimbali. Tunapaswa kuelewa kwamba uchawi unatengenezwa kupitia madawa ya miti, kupitia nywele za watu, kupitia kucha, kupitia kinyesi, kupitia kinyesi cha wanyama, kupitia nywele za magamba ya wanyama, kupitia maji, kupitia vitu vya aina mbalimbali. Lakini leo najaribu kuzungumzia sihru maradhi. Sasa sihru maradhi, ikishachukuliwa miti kama hii, hii miti inatengenezwa, inaunganishwa kwa pamoja, na kawaida hii miti huwa ina tabia ya kutoa cheche za moto. Kwa hiyo ikishachukuliwa inatengenezwa na kuchanganywa na vitu vingine ambavyo kwa usalama sitaweza kuvitaja, vinatengenezwa. Lakini baada ya kutengenezwa na kusagwa ule unga wake, baada ya kuchanganywa na vitu hivyo, lakini pia yule mtu anayetakiwa kurogwa kwa kutumia hiyo sihru maradhi, pia utategwa wakati atakapotembea. Mtu atahakikisha ameokota mchanga, mchanga wake wa mguu wa kushoto, na baada ya kuokota huo mchanga utachanganywa kwa manuizi maalum na katika zile dawa au katika ule mchanganyiko, kisha utanuiziwa. Lakini wakati unanuiziwa utakuwa unachomwa katika moto, na hivyo inaweza pale pale yule mtu ambaye aliyepatwa na huo ugonjwa wa sihru maradhi, uchawi huo, atasikia kuna kitu kimeingia katika mwili wake. Uchawi huo baada ya hapo ataona kama mapigo ya moyo yanakwenda mbio, yani ataona mapigo yanapiga kwa kasi sana. Lakini vile vile baada ya hapo anaweza akasikia aidha joto kali kulingana na yule aliyenuia amenuiaje, au aidha anaweza akasikia baridi kali ambalo linaweza likaenda moja kwa moja lile baridi mpaka katika mfumo wa ubongo, na hivyo yule mtu anaweza kuanza kuhisi kupata magonjwa au kuchanganyikiwa, akaanza kupata kutokuelewa au kutokusikia vizuri, anaweza kupata matatizo ya namna mbalimbali. Mtu huyu anaweza sasa kuanza kutabika kwenda hospitali, kuhangaika, na mwingine anaweza kufika pahala wakati amepatwa na uchawi huo wa sihru maradhi katika mwili wake, hata inaweza kufika hospitalini akaambiwa una uvimbe, akaenda.